Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo na imekuwa blessing sana kwangu kufanya interview na dada yangu WASTARA. Nimekuwa shabiki yake since tuko shule huko, tunakutazama tu kwenye TV. Mambo vipi?
Ah, mambo poa kabisa.
Mzima kabisa.
Mi mzima.
Ah, hongera.
Yaani unavyoonekana bonge afu ukiniambia ulikuwa shule mi ndo naigiza.
Naonekana bonge. Sasa injili zinakuja.
Yani
Kipindi hicho nilikuwa bado shule.
kweli. Basi na miaka mingi.
Yes, Mungu ni mkubwa kabisa.
Mungu mkubwa sana.
Hongera, lakini naona ule mwili ambao tumeuzoea kuona kwa WASTARA ni kama unarejea. Unaendeleaje?
Mi niseme namshukuru Mungu na pia namshukuru Rais, na washukuru wa Tanzania kiujumla na wa Afrika. Ina maana ninamaanisha Burundi, Kongo, Rwanda, za Kenya, hawa wote walipiga goti kuniombea mpaka hapa leo nimefikia hali hii.
Wanakusapoti.
Mimi nawashukuru sana. Kikubwa ni kwamba sasa hivi niko kwenye tiba au niseme dozi maalum, lakini matibabu yangu ni yanatoka huko huko India, na mpaka unaniona sasa hivi na shine, nimepata hizo dawa kama miezi miwili, yani unajua ni ya makubwa sana, yani ni kama mtu ambaye nilitoka kwenye shimo, yani nilichungulia kabisa kaburi, alafu ghafla kamba ikanivuta nikarudi duniani, ndio unavyojisikia sasa hivi.
Mabadiliko yamekuwa makubwa.
Lakini namshukuru Mungu, maombi yao, nashukuru pia na wale ambao waliweza kusupport mpaka nikapata hizo dawa za miezi miwili. Mungu awazidishie, na bado na kama miezi 6 hivi iko mbele ya kuendelea kutumia hizo dawa mpaka nimalize kila kitu na nirudi kwenye hali ya kawaida.
Ya kwenda kutumia. Yes. Kwa hiyo nikikuuliza kwamba kuna labda baada ya kujisikia vizuri kuna kazi yoyote labda unajishughulisha nayo, nitakuwa hakuna kazi yoyote bado upo tu nyumbani.
Mimi najitahidi kwa sababu Tracy naweza kutembea vizuri, kwa hiyo sometimes inakuwa naingia online kwa sababu before sijaumwa nilikuwa na shughuli zangu, nilikuwa na product yangu ya WASTARA Cocktail ambayo ina mambo ya mafuta, sijui na sabuni na nguo pia, nilikuwa nafanya biashara ya nguo online. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vilikuwepo. Kwa hiyo ina maana ninavyopata hivi nafuu najitahidi at least kuingia online, yani ili kuamka akili, kwa sababu unajua ukiumwa sana jinsi unavyolala na akili pia inalala.
Kuendelea kukipambania.
Kwa hiyo unajaribu kujirudisha kwenye ule mzunguko wa kazi ili kila ninavyozidi kuwa strong na pia nazidi kujipambania ili nirudi kwa 100% kwenye kazi zangu kama zamani.
Kabisa. Safi sana, na hiyo inaonyesha namna ambavyo wewe ni mwanamke shujaa kiufupi, kwa sababu angekuwa mwingine ashajikatia tamaa, unajua, lakini wewe still tu bado naonaga, yani hutaki kukubaliana na kwamba lazima one day nisimame. Hongera sana.
Nashukuru Mungu, niko hivi, ukiniuzi mimi huwa natabasamu, ukinitukana natabasamu, na nikiwa kwenye maumivu pia na tabasamu, kwa sababu hakuna anayeona moyo wangu.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe unayoiona sura yangu, basi ione katika taswira nzuri, haijalishi napitia maumivu kiasi gani.
Kabisa.
Hayo ndo maisha yangu yalivyo.
Kabisa.
Japokuwa huwa mimi sio mtu mwenye siri, kile kinachonisumbua haijalishi, mwepesi kuzungumza, haijalishi utanichukuliaje, utanizungumziaje, mradi tu mimi nimesema.
Ni mwepesi kuzungumza. Yeah.
Kama kipo cha kuhitaji msaada basi nitasema, na nikihitaji msaada pia nitasema nahitaji msaada. Wewe una hiari yako kunipokea vibaya, kunipokea vizuri, kunitukana, lakini mradi tu kwamba mimi nimesema kile kikwazo, nisije kufa kijinga.
Yes.
Yani sauti ya kusema.
Watu wakasema mbona hakusema?
Na tumeona wapo baadhi ya wasanii kiukweli kabisa wengi wamekufa kwa ajili ya uoga wa kushusha majina yao. Sasa mara nyingi mimi hilo nalikataa, haijalishi natukanwa na watu wengi kiasi gani.
Mm.
Lakini najiuliza okay, alafu baada ya matusi, kwa matusi yanifanye nishindwe kupambania uhai wangu ya watu wachache tu ambao hawanijui chochote nilichowahi kufanya Tanzania hapa.
Mm. Mm.
Hawajui hata historia yangu ya sanaa, nimesaidia wangapi, nimepambana vitu vingapi, nimewafanya watu ambao wako juu sasa hivi wangapi. Kwa hiyo nikisema nawaendekeza watu wa namna hiyo, mi pia naweza kuwa ni mpunguani miongoni mwao, kwa sababu Watanzania au naweza kusema nusu ya dunia tumekuwa watu ambao tunaamini zaidi maneno ya kusikia kuliko kuona au kuliko vitendo.
Mm. Mm.
Yaani mtu leo akiambiwa wewe mwizi, hahitaji kuja kukuuliza, anaamini.
Anathibitisha.
Na akitoka kwa yule aliyomwambia, akienda kwa mtu mwingine anasema yani mwizi anaiba paka kuku.
Mm. Mm.
Yule mbona anaiba kuku, ataendelea kusema mwizi anaiba kuku, anaiba mayai. Na mwingine yani ni hivyo kwamba wanabeba maneno ya kusikia.
Kila mtu analiongezea chumvi anavyoweza.
Kwa hiyo mimi nimejifunza hicho kwamba sometimes maneno ya kusikia yanaumiza, lakini ukiwa na akili sio maneno ya kubadilisha malengo yako.
Mm. Mm. Kabisa.
Yeah.
Na kwenye hili si utaliwekaje, lakini ni vyema Watanzania pia wakajua. Kuna uwezekano namna ulivyotoka ukalalamika kwamba bana, mimi nimekuwa kwenye industry muda mrefu, kuna watu nimewasaidia na nini, lakini wao ni kama wajui kama Wastara yupo anapitia wakati mgumu, na ukafikia hatua ambayo ulizungumza kwamba hata ikitokea Mungu amenichukua wasije kwenye mazishi yangu. Kuna namna ile ilikusaidia mpaka leo hii kukuona uko strong, kwa maana watu waliguswa wakafanya namna ambayo wewe leo unaanza kusimama na kutembea.
Naweza kusema yani ilinisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm.
Haijanisaidia kifedha, ila ilinisaidia ile kitu niliyokuwa nataka, ile dhamira yangu kwamba kwa nini siwaoni hawa watu fulani, hawaoni?
Mm. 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 Mm.
Na kwa nini wao wanaichukulia negative bila kunikaribia mwenyewe wakajua?
Mm.
Kwa nini wanaamini na kunihukumu bila kunisogelea wakajua hichi kitu ni kweli au sio kweli?
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ilikuwa inaniumiza kwa sababu mimi ni mwanadamu najua, na wako watu waliopitia katika mazingira hayo, nimejua wanatesekaje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nikaamini wale wanajua ni wenzangu, wanajua jinsi ninavyoteseka, hali ninayoipitia kimaumivu na hali ninayoipitia kimaneno, ambayo mimi niko positive, maneno anasema negative.
Mm. Hali unayoipitia. Mm. Mm. Negative, yes.
Kwa hiyo niliamini kwamba sikuangalia wana uwezo gani wa kunisaidia, niliangalia ni faraja gani wanaweza kunipa.
Kukupa.
Kwa hiyo hata tamko langu halikulenga kwenye pesa.
Mm.
Tamko langu lililenga kwenye ubinadamu zaidi.
Namna ya kutembeleana, kujuliana hali.
Ya, na ni kweli kuna watu mioyo yao ilijisikia vibaya, hususan wasanii maarufu.
Mm. Mm. Mm.
Walifika kweli kunitembelea, walinipa moyo, na naweza kusema kati ya baadhi ya hao watu mmojawapo ni Sheikh Abdulrazak.
Mm. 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 Yes, alionekana pia, yes.
Sheikh Abdulrazak sijui, yani kama malaika fulani hivi aliletwa humu ndani.
Mm. Mm.
Yani kitendo cha kunishika mkono kama akaniambia nyanyuka, wewe unaweza kusimama, yani like hivyo.
Mm. Mm.
Umeona, japo alikuja wasanii wengi tofauti, lakini hivyo kwa sababu alikuwa ananiuliza vitu vile ambavyo navihitaji, yani nauliza huyu kajuaje?
Mm. Mm.
Yani kajuaje, kwa nini ananiuliza hichi kitu ambacho mimi nakitaka kweli kiwe hivi?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo yeye naweza kusema 70% amechangia mimi leo kuniona hivi nilivyo, yani kuinuka kitandani na kuweza kujikaza angalau kufanya baadhi ya movement na kuona kwamba maisha yanaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Kitendo cha kusema mimi ikifika hatua nikifa wasije kunizika, sababu kwenye maisha yangu mpaka kukua kwangu nimeishi kiumoja, kiubinadamu, kiushirikiano ya.
Mm. Mm. Kiushirikiano. Mm.
Lakini ninavyokuja kuona tofauti najiuliza hata wao wako dunia gani?
Mm.
Kwani hawaoni?
Mm.
Hawajui kama kuna siku na wao watakuja kuanguka wakapitia matatizo haya?
Mm. Mm.
Watajisikiaje watu wakiwatenga kama wao wanavyonitenga?
Wanavyonitenga.
Ilifikia tu kuna msanii mmoja simtaji, ni mwanamke, Kikweli ananiumiza mpaka leo, lakini kama anavyosema ni mtu wa kusamehe, ila siwezi kusamehe mpaka nikufikie na nikwambie kabisa
Mm. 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 Kwamba hapo ulinikwaza.
ulinichukulia hivi bila hata kunifikia, ukaona na ukaamini. Aliniambia nakuja kukutembelea, yani kama leo akasema anakuja kutembelea. Kwa hiyo mi nikawaambia nani ndugu zangu, watu walikuwa wananishughulikia. Na kipindi hicho nilikuwa na hali mbaya, kuna mtu anakuja fulani anakuja, umeona. Kwa hiyo akasema sawa, sisi tunawafanyia maandalizi, yani mpaka akapikiwa chakula na nini na nini. Baadaye nikampigia simu nilivyoona muda unaenda,
Hajafika, hajaja.
Yani vipi, akaniuliza wewe nani? Nikamtajia mimi fulani, alinifonya tu afu akakata simu. Nikajua labda pengine kuna mtu anamsemesha. Nikarudia tena kumpigia simu, hakupokea. Najua nilijiuliza, hivi kweli unaweza kumtuhumu mtu? Hata polisi wenyewe mahakamani wanahitaji ushahidi. Hawezi kumfunga mtu bila ushahidi. Wewe mwanadamu wa kawaida ambaye unaishi kwenye jamii na ni mkubwa mzima na una familia na umezaa na una uchungu wa kila aina unaujua, unawezaje kufika hatua ukamhukumu mtu na kiasi cha kumfunza ukiamini utumbo ambao uliambiwa bila kumfikia?
Yaani ni kama kuna mtu alichukua maneno akamwambia huyu ambaye alikuwa anakuja kukutembelea kabla hajaja kukutembelea.
Sio alichukua maneno akamwambia huyu, alichukua maneno akawaambia hao. Yaani ni mtu tu mmoja alilibeba akanyosha sumu watu wengi. Na uzuri ni kwamba namjua,
Huyu aliyewamezesha wasanii wenzako tuseme sumu.
alafu ni mtu ambaye namkubali sana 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 sana, lakini binafsi nimechukulia ni uoga wa mafanikio. Ndio maana mtu anaongea hivyo kwa mtazamo wake kwamba akiamini huyu labda akipata pesa atafanya vitu fulani vikubwa, huyu anahitaji kutumia pesa, akili yake kama yeye anavyowaza kwamba anahitaji pesa kwa watu kwa matumizi yake binafsi, ndivyo alivyonichukulia mimi kwamba na mimi nahitaji pesa kwa matumizi yangu binafsi.
Sasa unaumwa.
Ehe, na ukiangalia yeye hajawahi kuja kuniface akalichimbua tatizo langu akapata ukweli, lakini amekuwa ni mtu ambaye wa kutengeneza skendo, wa kutuhumu, na hata baadhi ya watu kwenye mitandao hususan wakina Mange amekuwa akiwafesi na akiwapelekea proposal zake, mawazo yake, akili yake inavyomtuma, na wao kama wao wamekuwa wakiyabeba yale maneno pasipokuwa na ushahidi wowote, wakimwamini yule mtu kiasi kwamba bila kujua huyu mtu labda ana kinyongo na WASTARA, huyu mtu labda kuna kitu kipo ndani yake, kwa nini sifanye uchunguzi? Lakini majinga ni mengi, yanashindwa kufanya uchunguzi, yanaamini. Hakuna mtu anapenda kulala kitandani kaka.
Kweli.
Yaani nalala kitandani, wewe umekuja unaona watoto tunapishana. Ah, watoto wanataka kula, wanataka kwenda shule, nyumba umeiona hii, bado inatakiwa kujengwa kuisha. Ushaelewa? Umeona hiyo nyumba nyingine imeisha hadi rangi kwa inakaa kama nyumba inaofugwa wanyama. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu mwenyewe nimelala. Ni kweli kawaida niko naendelea na maisha yangu, naishi naingiza pesa, naweza nikakubali kuishi kwenye mazingira ambayo sijawahi kuishi.
Huwezi kabisa.
Na nalala hapa kwa ajili ya nani? Yaani kwa ajili tu Tanzania nipe milioni 50 ambazo mimi nimeshazishika karibu mara 100. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani nikiangalia pesa nilizotumia toka nimepata ajali mpaka leo, maana mimi kwenda hospitali tokea nilipopata ajali tu, formula ya maisha yangu ilibadilika pale, kwa sababu wakati wa ajali nimefanyiwa operation sana, nimewekwa damu za watu tofauti, yani karibu hata operation 15 20 huko zimefika paka na kuja kukatwa mguu.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ikaharibika, ikaharibikia pale.
Kwa hiyo nimeingizwa kwenye maisha mapya ambayo yameingia ndani ya mwili wangu, yameenda kukoroga afya yangu, na isitoshe na ajali ambazo zingine nilizozipata kabla ya kukatika mguu zilikuwa zimetulia tu. Kwa hiyo kitendo zikaamka.
Kwa zikaamka.
Kwa hiyo binadamu hawajui historia. Kwa hiyo anakuja tu kwa sababu fulani kasema hivi na yeye anaamini hivyo, lakini hajui kwamba WASTARA mimi nimeshatumia lot of money, pesa nyingi, nishauza vitu nikanunua, nikauza, nikanunua kwa ajili ya afya yangu ya ili nisimame, umeona.
Ili usimame.
Lakini kwa sababu watu hawajui na hawana akili ya ziada, ambayo inawaamsha ikawauliza, hivi inawezekanaje mtu akajilaza? Mtu inawezekanaje akasema ameanza kupata shida ya kuugua miaka 4? Yaani inawezekanaje akajizalilisha kwenye mitandao? Yaani hawapati muda wa kujiuliza hivyo, wanaamini tu milioni 30, milioni 52 niliyokuwa nahitaji inaweza ikanidhalilisha kiasi hiki. Yaani ni kwa sababu hawajui jinsi gani nilivyo fighter na nimeshashika hizo milioni ngapi na nilishatumia ngapi kwa ajili ya kuokoa uhai wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi mimi niache kama vilivyo na maisha mengine yaendelee.
Maisha mengine yaendelee.
Kikubwa ni mimi kusema kile ambacho nakiona ni sawa, nakiona nahitaji kusema, na nakiona nahitaji kuambia Watanzania watakao kubali sawa, wasiokubali sawa, lakini hawa ambao wanabebelea maneno ya kuambiwa na wakaona ndo maamuzi sahihi, ni hivyo hivyo watakavyoambiwa ndo hivyo hivyo, siwezi kuwaweka hata kwenye kichwa changu.
Kabisa kabisa. Jambo zuri. Umezungumzia pia swala la watoto. Kuna mtu anakutazama, huenda alishawahi kuzungumza lakini labda hakuwahi kujua. Wastara ana watoto wangapi?
Mimi bana nina watoto watatu, lakini nalea watoto wengi.
Watatu. Na wandugu pia.
Nalea watoto wa ndugu, nina watoto mayatima.
Hapa hapa kwako.
Yani nina vikao vingi. Leo umenikuta hapa, kesho unanikuta niko kwenye nyumba nyingine, hususani Tabata. Lakini sio hapa tu, mpaka Morogoro huko nina watoto mayatima ambao wengine wanakaa kwenye vituo ambavyo viliandaliwa, wengine wanakaa kwa watu ambao
Au ulianza kuwasupport kabla ya kuwa unaumwa au yeye ilikuwaje? Yani kwa sababu mtu mwingine anajiuliza mbona Wastara yeye mwenyewe ana matatizo yake tena anabeba matatizo ya watu wengine.
okay.
Huizungumziaje?
Mimi nimeanza kudili na vituo vya watoto yatima toka 2010 mpaka leo tunaongelea 2025, ni miaka 25.
Cha nyuma kabisa.
Ninaongelea kuingia kwenye industry. Lakini tukizungumza uhalisia wa Wastara kama Wastara huku nyuma ambapo watu hawanijui kisanaa, nimeanza kudili na watu wasiojiweza au watoto toka 1999. Nakumbuka tena mwezi ule ule ambao alifariki Nyerere ndio nilianza kupenda hivi vitu, na nakumbuka hata nilianza kwenda wapi hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye hichi kitu nilikuwa nakihitaji kukifanya toka nikiwa mdogo, kwa sababu mamangu alikuwa anakusanya watoto wa watu ambao hawajiwezi tunakuja kuishi nao nyumbani.
Kipo moyoni. Mdogo.
Kwa jinsi alivyokuwa anawatreat, natamani kwamba na mimi niwe na nyumba kubwa afu nichukue watoto kama wale niwalee. Kwa hiyo kitu ikawa iko kichwani inazunguka inazunguka. Kwa hiyo nikikuta sehemu before sijapata ajali, Mungu angalia alivyoniandaa, aliniweka karibu sana na watu ambao wenye ulemavu. Nilikuwa napenda kukaa nao, kuongea nao, kiasi kwamba hata tatizo lilivyokuja ni mtu ambaye nilishafanyiwa kanseli zamani.
Yes, ukalikubali kwa haraka.
Yani nikalipokea tu kwa sababu nilishawahi kupita kuwa karibu na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda toka nikiwa kabinti kadogo kabisa mpaka leo. Kwa hiyo kwa sasa hivi nikijumlisha miaka ambayo nimeingia kwenye sanaa mpaka leo hii ni karibu miaka 15 nimefanya kazi ya kusaidia vituo mbalimbali, kuwa na vituo permanent ambavyo ni lazima, ni kwamba awali lazima Wastara atoe pesa, hawakai kwenye umeme, hawapati maji, lazima Wastara atoe pesa. Kwa hiyo viko vituo vya namna hiyo. Kitendo cha mimi kulala kitandani sikufichi, kuna watoto wamepata shida sana, wameingia barabarani, mitaani kuomba, na
Kuomba. Kitu ambacho awali walikuwa wakifanya kwa sababu
walikuwa hawakifanyi, wana uhakika kila mwezi wa mama yetu anatutumia chakula, lakini ikifika wakati wanamuona mama yeye mwenyewe anaomba msaada, yuko kitandani. Kwa hiyo inawawia vigumu tena na wao kutuma salamu, mama sijui unga umetuishia. Watoto wanaamua kutoka kwenda barabarani wakinyima ule msaada, kwa sababu kuna wengine wako vijijini. Vijijini kidogo kuna kama ugumu wa hali. Kwa hiyo wanafika tu wanaenda kwenye masoko yale, wanakusanya vitu ambavyo vimetupwa, na wakisaidiwa kama ni mchele, basi huo mchele wanaupika kama uji. Ina maana kila mmoja apate hata kikombe tu cha kunywa. Kwa hiyo na mpaka saizi wako baadhi ambao wanaishi kwenye mazingira magumu Kwa sababu kiukweli siwezi kusema kwamba nimeinuka nimesimama. Nina uafadhali wa afya, lakini bado nina gharama kubwa sana ya kujisimamisha. Kwa hiyo hata wao kuwa fesi kuwasaidia
Kuwatimizia mahitaji yao inakuwa sio rahisi.
Bado, japo niliwahi kuomba serikali nikaliongelea sana hili, lakini niliona alikutuliwa mkazo, wala hakuna aliyetaka kuwatafuta hawa watoto wala kunisikiliza. Kwa hiyo hivyo, na niliongelea kuhusu mimi kudai pesa nyingi tu kampuni ya simu, lakini lengo langu
ambao ulifanya nayo matangazo.
Ya, nilifanya nayo matangazo, nilikuwa kama balozi. Lengo ya kuongelea hivi vitu viwili kwamba nikipata pesa na uwezo kuwafanya wale wakala maisha yao yote, kuwatengenezea mitaji. Na kuwaongelea wao ni kwamba mimi kwenye hali niliyokuwa nayo nilikuwa niko njia panda, naweza kufa au naweza kupona. Je, hawa watoto nani atawaangalia? Kwa hiyo kitendo cha kuongea kutokana na ile taswira yangu au CV yangu au profile yangu inaweza kusaidia serikali na watu kadhaa wakaguswa, wakawafikia wale watoto, hata nisipokuwepo mimi wakapata misaada ya namna fulani.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.